Kama Waswahili walivyosema, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yapo mengi ya kustaajabisha na ya kushangaza kwenye historia ya binadamu. Kuna baadhi ya matukio ukiyasikia au kuyashuhudia, wewe mwenyewe unabaki mdomo wazi ukijiuliza ilikuwaje. Kuna baadhi ya maandishi yanaeleza mambo mazito na siri za kutisha za dunia hii. Utashangaa kujua kuwa kila kitu kimewekwa kwenye maandishi ili binadamu tufahamu, lakini mambo yamefichwa. Wengi wanakifahamu kitabu cha Biblia, lakini ni wachache wanafahamu kuwa kuna vitabu viliondolewa, na moja ya vitabu hivyo ni kitabu cha Henoko au kitabu cha Enoch. Sasa wengi wanajiuliza, kwa nini kitabu hichi kiliondolewa katika Biblia? Video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu aitwaye Ayubu Obey, tutakufunulia kila kitu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Hapo nyuma kabisa, miaka mingi iliyopita, inadaiwa kulikuwa na kundi la malaika zaidi ya 200 ambao walishuka duniani. Malaika hao wanaelezwa kuwa na ajenda ya kuharibu jini au vinasaba vya binadamu, na inaelezwa kuwa malaika hawa walikuwa na lengo la kuvuruga mpango wa Mungu wa kumtuma Yesu Kristo kuja kuukomboa ulimwengu. Hivyo walikuja na kutengeneza mahusiano na wanadamu ili Yesu asiweze kuzaliwa. Hebu turejee kwenye maandiko matakatifu ya Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 2 imeandikwa, wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Katika andiko hili inaelezwa kuwa wana wa Mungu, yaani malaika, walipowaona wanadamu ni wazuri, wakaamua kushuka na kuamua kuoana nao. Lengo lao lilikuwa ni kutengeneza genes ama vinasaba visivyo vya kibinadamu ili yule aliyetabiriwa kuwa atazaliwa kama binadamu na kuukomboa ulimwengu asiweze kuzaliwa. Kumbuka, ilitabiriwa kuwa atakayezaliwa atakuwa mwana wa Mungu atakayeuvaa binadamu kamili na atazaliwa na mwanamke. Hivyo tageti yao hawa malaika ilikuwa sawa sawia kabisa, yaani kuharibu vinasaba na mtu huyu anayetabiriwa kuzaliwa asizaliwe. Biblia inataja kuwa baada ya wana wa Mungu na mabinti za wanadamu kuoana, walizaliwa binadamu wa ajabu, yaani mijitu. Hii ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na mchanganyiko wa binadamu na malaika wale waliokuwa wamekiuka huko mbinguni. Wale malaika walianza kuwafunza wanadamu mambo ya kutisha na ya ajabu. Hapo ndipo vita, mapigano, uchawi na mambo mengine maovu yalianza kufundishwa kwa wanadamu. Hapa unaweza ukabaki njia panda, ukajiuliza ilikuwaje na inawezekana vipi? Inaelezwa kuwa kundi lile la malaika lililokuwa na kiongozi wao maalum aliyejulikana kwa jina la Samyaza alikuwa na wenzake ambao tunaweza kusema wakuu wa kikosi katika mlima wa Hermoni, na wanatajwa kwa majina kama vile Semiazas, Arakiba, Ramil, Kokabiel, Tamiel, Ramiel, Daniel, Ezekiel na Bara na wengine wengi ambao hawafahamiki. Baada ya kuzaa watu waliokuwa katika mfumo ambao si ule Mungu aliotengeneza wa kuishi duniani, yaani viumbe waliozaliwa baada ya mchanganyiko wa malaika na wanadamu, basi vurugu zilianza duniani. Watu wakaanza kupambana wao kwa wao hadi kufikia kulana wao kwa wao. Hapo ndipo wale viongozi wa wale malaika walianza kuwafundisha wanadamu mambo tofauti tofauti tena ya kutisha. Malaika huyu anayeitwa Samyaza aliwafundisha wanadamu kumiliki nguvu za maajabu ya kufanya mambo makubwa pamoja na kutumia mizizi kama tiba. Malaika aliyetambulika kwa jina la Armaro aliwafundisha watu jinsi ya kutumia uchawi na kutatua matatizo ili kuwanufaisha wengine. Malaika wa nyota Barikiel aliwaelekeza wanadamu juu ya mambo ya anga. Inadaiwa mambo yaliyofunzwa yalikuwa ni mengi na ya kutisha sana. Hapa ndipo inaandikwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa sana duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ndipo gharika ikamwagwa kwenye dunia ili kufuta kizazi hicho. Kwa maelezo haya tunapata kuelewa kuwa gharika ilikuja ili kufuta mpango huo wa uovu uliokuwa umeshaanzishwa. Inadaiwa kuwa Mungu baada ya kuona hali ya wanadamu alituma gharika kama adhabu kwa ajili ya dhambi za kizazi hicho cha ajabu na wazao wao wa ajabu walioitwa Wanefili. Hata hivyo, majitu na wale malaika hawakuangamizwa na mafuriko, bali waliadhibiwa na Mungu ambaye aliwafungia kwenye gereza lililoitwa Tartarus. Sasa hapa kuna mtu anajiuliza, haya yote yanapatikana wapi? Nani kayasema haya? Mbona sijawahi kusikia wala Biblia haijawahi kuandika?
Jibu ni jepesi tu, kitabu cha Henoko, kitabu kinachodaiwa kuwa na siri nyingi nzito tena za kutisha kiasi cha kupelekea wanatheolojia wa kipindi hicho kukiondoa kwenye orodha ya vitabu vilivyopo kwenye Biblia. Naam, hata ile Biblia yenye vitabu 73 na yenyewe haina kitabu hichi chenye siri nyingi nzito zinazodaiwa kuondolewa kutokana na kutisha kwake. Kitabu cha Henoko kinadaiwa kupigwa marufuku na kuondolewa kwenye Biblia kwa kuwa kinadaiwa kufunua mafumbo ya kutisha yanayohusu historia ya mwanadamu. Kitabu hiki kikubwa kinakadiriwa kuwa kiliandikwa yapata miaka mingi sana iliyopita, kikiwa na maandishi ya kale sana ndani yake. Swali ni je, huyu Henoko ni nani? Alitokewa na nini na alikuwa na cheo gani? Kama una maswali haya kichwani, huu ndio wakati wa kufahamu yote. Henoko ni mwana wa Yaredi na baba wa Matusela ambaye alikuja kuwa babu wa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo 5 huonyesha vizazi vya watu 10 kuanzia Adamu hadi kumfikia Nuhu, ikionyesha umri ambao kila mmoja wao alimzaa mwingine na vile vile umri wa kila mmoja wao kufa. Hata hivyo, tunaona hapa kwa Henoko kuna kitu cha tofauti. Henoko hakufa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 5. Zaidi ya hayo, andiko la Mwanzo 5:22 hadi 24 inasema kwamba Henoko aliishi miaka 365, ambayo ni kidogo sana kuliko wazee wengine kabla ya gharika, ambao wanarekodiwa kuwa walikufa wakiwa na umri wa miaka zaidi ya 700. Masimulizi mafupi ya Henoko katika kitabu cha Mwanzo 5 yanamalizika kwa andiko lisiloeleweka ya kuwa Mungu alimchukua. Naam, Henoko akapaa mbinguni. Kuanzia hapa ndipo mambo yanaanza kuibuka. Watafiti wa mambo ya kale wanaeleza kwa kina kuwa kwa kuwa Mungu alimchukua, basi kuna kitu maalum kipo kwa Henoko ambacho alikiacha. Swali ni je, kwa nini kitabu hiki chenye mambo mazito na ya msingi kabisa kiondolewe kwenye idadi ya vitabu vya Biblia tunayoitumia hivi sasa? Inatajwa kuwa mambo makuu matatu yalifanya kitabu cha Henoko kuondolewa kwenye Biblia. Jambo la kwanza ni kutojulikana kwa mwandishi wake halisi. Inadaiwa kuwa hakuna taarifa sahihi juu ya nani alikiandika. Katika hali isiyo ya kawaida, baadhi ya watu wanakitumia hivyo hivyo licha ya kukosa uthibitisho wa mwandishi, kwani kikubwa wanachozingatia wao ni maudhui ya kile kilichoandikwa humo ndani. Kikawaida kila kitabu kwenye Biblia mwandishi wake anafahamika, hivyo kutofahamika kwa mwandishi wa kitabu hicho cha Henoko ilikuwa ni sababu ya kwanza ya kitabu hicho kuondolewa kwenye Biblia. Jambo la pili ni tofauti za kitheolojia kati ya kitabu cha Henoko na maandiko mengine. Kitabu cha Henoko kina mafundisho ambayo ni tofauti na yale yanayopatikana katika maandiko mengine ya Biblia. Zaidi ya hayo, kitabu hiki pia kina baadhi ya vipengele vya kushangaza na vya kutisha ambavyo Wakristo wanafikia kudai kuwa ni uzushi. Na kama ukilinganisha hoja ya kwanza ya kutotambulika kwa mwandishi, inadaiwa kuwa kuna watu kwa namna moja au nyingine waliongeza mambo yasiyofaa. Utofauti huo na nyinginezo za kithiolojia zilifanya iwe vigumu kwa kitabu hicho kukubaliwa kuwa sehemu ya Biblia. Sababu ya mwisho ni kukosa kwa utakatifu wa maandiko haya. Ili maandiko fulani yakubaliwe na kuwekwa kwenye Biblia, lazima yakidhi vigezo vya utakatifu. Vigezo tofauti vilitumiwa kwa nyakati tofauti na jumuiya tofauti tofauti miaka ya nyuma, lakini kwa ujumla maandiko yalitakiwa kuwa yameandikwa na mtume ama nabii na yaendane na mafundisho ya Yesu Kristo na kanisa la Kikristo la awali. Sasa kwa bahati mbaya sana, kitabu cha Henoko mwandishi wake halisi hakujulikana, na kwa kiwango kikubwa ujumbe wake haukuendana na mafundisho ya kanisa. Ni kudokeze tu kuwa maelezo ya malaika walioanguka kuja na kuzaa na binadamu ni kipande kimoja tu kati ya sehemu 5 za kitabu hicho. Kuna sehemu zinazoelezea hukumu, maono na mambo mengine mengi. Kiufupi, kitabu cha Henoko kinatisha na kina siri nzito za dunia, lakini kwa bahati mbaya sana kanisa la hivi sasa halipati nafasi ya kukisoma kitabu hiki. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, lakini pia kama una maelezo zaidi, tafadhali usisite kuniandikia kwenye sehemu ya comment au kuniandikia ujumbe kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Ni follow kisha nitumie ujumbe wako DM.